Nalala saa 1 asubuhi, tutaamka saa ngapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi wa an Ibn Mas'ud, sio? Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man asabatuhu faqatun, yoyote uliompata yeye uhitaji, yoyote uliompata yeye uhitaji. Faqa ni uhitaji. Kuna mtu analala, sawa eh? Fa anzalaha binnasi, uhitaji ule akauteremsha kwa watu, sawa eh? Lam tusadda faqatuhu, hautozibwa uhitaji wake, hautozibwa. Waman anzalaha, na mwenye kumpata yeye uhitaji huo. Waman anzalaha billahi, na mwenye kuuteremsha yeye uhitaji huo kwa Mungu, basi fayushikullahu lahu, atamharakishia yeye Mwenyezi Mungu kwa kumpa birizkin ajilin, riziki ya papo kwa papo, au ajilin, au ya baadaye. Man asabatuhu faqatun, mwenye kumpata yeye uhitaji au mwenye kumpata yeye haja, fa anzalaha, akaiteremsha haja hiyo, binnasi, kwa watu. Huyo huyo, usikae hivyo wewe hapo, wewe umekaa mgo, kaeni hivi mtarabu we nani, kaa hivi wewe, huyo hapo nyuma yako, na msikae hivi kushika hivi miguu hivyo, kaeni kama mko darasani. Huwezi kukaa hivi, huwezi. Basi ile ya kama tahiyatu, kaa ile hiyo, utalala sasa hivi afu tojamba. Kaa ile ya tahiyatu, pole, jizoeshe mpaka umie miguu. Usisimamishe mguu mtu wala usinyoshe mguu wala usikae hiyo ukaji kama nini vile, sawa? Ndio ukaaji wa darasani. Sawa sawa, eh? Man asabatuhu faqatun, mwenye kumpata yeye haja, fa anzalaha binnasi, akaiteremsha kwa watu, kwa maana akawaomba watu. Lam tusadda faqatuhu, haitozibwa haja yake, haitotekelezwa hata kama atapewa, lakini kiuhakika atakuwa bado, kwa sababu katoa, kapewa kwa kutoa, kapewa kwa katoa nini siri yake, kauchubua uso wake. Tumeelewana? Almas'alatu kaddun yakuddu rajulu biha wajhahu, sawa? Ndio maana yake lam tusadda. Lam tusadda vipi wakati tumempa? Kile kitendo cha kuuza haja haya yake, bado ana haja. Na we mwenyewe pia utakuwa ukipita kwa kila yule unayemuomba kila siku, unaonaje? Unaona noma noma hivi. Na huyu akikwambia chochote utakubali. Si mfadhili wako, muhisani wako. Unakaa mwanamume mwenzio kila siku anakupa, kesho tena anakupa. Hivyo huyu unaweza kumpinga? Ndio unakuwa wewe chawa mkubwa, alafu mtumwa. Man faddalaka fahuwa rabbuka, man faddalaka fahuwa sayyiduka, man lam yakul min quwwati fa'sihi lam yantiq min quwwati aqlihi wa fikrihi wa ra'sihi. Asiyekula kwa nguvu ya shoka lake na upanga wake na nyundo yake, huyo hatotamka na kusema kwa nguvu ya kichwa chake. Siku zote atasema kutokana na nguvu ya yule ampaye.
Ndio utaona watu sasa wanapiga kelele, huyu analizungumzia ile, kumbe anamzungumzia mtu. Yesu pika tu. Sababu leo kakupa kanzu, kesho kakupa miwani, mwenyewe unamuita nani? Bosi. Kuna lugha nyingine hapo. Tajiri. Tajiri yangu bwana. Wapo watu namna hiyo wanaishi hapa, tunawaona sisi madhalili kwa sababu ya kuwaomba wanaume wenzao. Umeelewa watoto wa kiume? Jishike kidogo. Na kama tulivyosema wiki jana, nenda kafanye chochote. Kwani kuokota chupa wewe huwezi? Kama unajua kinachofanya watu wanashindwa kuokota zile chupa, kwa sababu wengi wale waokotaji wa zile chupa wamejiweka kwa uchafu uchafu. Kama kuna taifa fulani hivi la mateja mateja hivi nini. Kwa hiyo nawe unaogopa kuwa budege. Ile kazi ile zivizie tu hapo, watu wakinywa maji chukua chai unahifadhi. Unatembea unahifadhi, kama unaipiga teke pap, unaibetua. Unaihifadhi na wewe. Umeelewa? Unazijaza uani kwako futa, unatafuta kitoyo chako, unakwenda kuzipima na wewe unapata riziki yako. Ni kazi ile. Ni kazi. Sawa? Nenda Kariakoo kapige winga, anzisha urafiki na mtu mmoja wa dukani pale. Sawa? Unapiga winga na unapata riziki yako. Kile kitendo cha kwamba lazima upate kazi ya kukaa ofisini umenyonga tai ndio chenye tabu kile. Sawa? Lakini kazi kubwa yenye baraka usilale. Kazi kubwa yenye baraka ni kazi ya biashara. Nenda kafanya biashara, ziko nyingi sana, nyingi kweli. Unatulia tu hivi, unawaza, nikifanya kitu fulani mimi napata hela. Kibaya zaidi sasa hivi mnataka hela za haraka. Umeanza kazi leo ya kuuza hizo chupa, baada ya mwaka mmoja eti na wewe unaendesha bodaboda yako au gari yako au ushapata kiwanja Makeresho huko. Unajua Makeresho? Pale ndo zinapoanza vurugu taratibu. Man istajala amran qabla awanihi, mwenye kuwa na haraka ya jambo kabla wakati wake huadhibiwa kwa kunyimwa lile jambo. Mwanangu Lukman, unanielewa vizuri eh? Nyinyi watu wa sasa mna haraka na hali mnasikia kwamba sisi tumepokea kwa wahenga, haraka haraka wahenga, lakini Mtume anasemaje? Ataanni wal ajala, ataanni min Allah, kuyaendia mambo kwa taratibu kunatokana na mambo na Mungu, maanake kuna baraka. Leo mna haraka ya kila kitu, hata ukisoma siku mbili tatu, nawe utataka uwe mwanachuoni, usimame mbele za watu utoe mawaidha. Hakukatazwi kutoa mawaidha, balighu anni walau aya. Kuna vitu vitatu hapa, nifikishieni mimi taklifu pamoja na tashrifu, walau aya kuna takhfifu japo kidogo, lakini wakati ule unafikisha, ondosha katika nafsi yako kwamba we tayari ushajua, we nayo ni shekhe. Mimi hapa nimekaa hapa sijakuwa shekhe bado. Nikikaa huko pembeni chumbani kwangu najiona kabisa sina ushehe kitu kabisa, mweupe. Elimu si bahari, na ndio maana sijiiti hata siku moja shekhe.
Mimi hapa na sio shekhe kabisa, wala isiwatishi, na afadhali tu kwenu nyie, sawa? Na uafadhali kwenu nyie mlionifuata hapa, huko nje aka. Sasa na mambo ya pesa vile vile na mambo kila kitu. Kwa hiyo niwaombe msiwe na haraka mkitoka hapa ya hela, na wala msiwe na haraka mkitoka hapa ya kujiona mshakuwa mashehe. Amini, umenisikia? Wewe una afadhali tu ukienda pale Manzese kwenu. Al-a'waru inda al-umyani sayyiduhum, asiona jicho moja kwa wasiona kabisa ndo ana afadhali yao huyo. Sultani, umeelewa? Usitengeneze, kwa sababu ilmu ina marahil. Mtu mwenye kuingia katika shibri ya kwanza ya elimu anafanyaje?
Takabbar,
Takabara, ndio anaingia katika shibri ya pili,
tawadha,
tawadha. Anaingia katika shibri ya tatu.
alima annahu la ya'lamu.
Tumeelewana? Ukiingia katika shibri ya kwanza ya elimu unakuwa na kibri kidogo, kama nafasi yenu mliokuwa nao. Na wengi vijana tunawaona huko viburi, na hasa akishawapata wapambe, anaambia we shekhe bwana, we shekhe, we shekhe bwana, basi naye anajiona shekhe kweli. Jitizame shekhe. Imamu Ali karramallahu wajha wa radhiallahu anhu anasemaje? Maqamuka haithu aqamta nafsaka la haithu aqamaka nasu, sehemu yako ya ukweli ni pale ulipojiweka wewe kwa kujijua, sio pale walipokuweka watu. Kwa nini? Fa inna nasa la ta'dilu wa la tazinu, kwa sababu watu hawana kipimo cha sawa sawa, watu hawana. Kwa hiyo usitosheke na vile wanavyokuona watu, tosheka na unavyojiona wewe kwa hakika na yakini yako. Zuberi, upo eh? Usitosheke na wanavyokuona watu, kwa sababu watu kila mmoja na mtizamo wake, sawa? Kuna watu wakikuona wewe wanakuona wewe mjanja. Sasa jiulize, mimi mjanja? Kuna wengine wakikuona wanakuona bwege, jiulize, mimi bwege? Kuna watu wanakuona alimul allama darakatun nihirihi sheikhul mashayikhi aimmatul imamu, maana sio imamul aimma, anajibadilisha aimmatul imam. Wewe uko hivyo kweli? Na kuna watu wanakuona maamuma. Yaani wewe jiulize tu, hawa wananiona mimi maamuma, mimi maamuma kweli? Kuna watu wanakuona bonge la shekhe. Shekhe. Kila somo lazima nishike munjidi, mimi shekhe kweli? Shekhe mimi. Haya, wajinga ndo wali wao. Kajisemea marehemu rafiki yangu Sheikh Thabit. Yeye alikuwa anabadilisha badilisha naso. Anakwambia amwalul juhalaa yakuluhu ulamai. Alikuwa na maneno hayo yani. Hizo irabu usiziangalie. Amwalul ulamaa yakuluhu juhalai. Si alikuwa anasemaje? Amwalul juhalaa yakuluhu ulamai. Alikuwa anabadilisha badilisha. Sasa wewe usibabaike bwana. Jitizame unavyojiona wewe, alafu baki na hakika yako. Sawa? Fastaqim kama umirta. Fastaqim kama, maneno haya yanaambiwa nani? Mtume swalla salam. Kaa kama ulivyoamrishwa. Wao wanakuona wewe mchawi. Kwani wewe mchawi kweli Muhammad? Wanakuona wewe majununi. Kwani wewe majununi kweli? Wanakuona wewe, wanakuona. Usibabaike na wanakuona. Mimi ndo nakwambia wewe fulani, Mwenyezi Mungu. Fastaqim kama umirt. Ujiweke nafasi yako. Tumeelewana eh? Haya, msiwe na haraka. Basi wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asabatuhu faqatun, mwenye kumpata yeye haja au uhitaji, ndio au shida, Fa anzalaha binnasi, akaiteremsha haja hiyo kwa watu, lam tusadda faqatuhu, haitozibwa haja yake, haitozibwa. Waman, na yule ambaye anzalaha, ameiteremsha haja hiyo, billahi, kwa kumuomba Mungu mbele, fayushikullahu lahu, basi atamharakishia yeye Mwenyezi Mungu kwa kumpa birizkin ajilin, kwa riziki ya papo kwa papo, birizkin, kwa riziki ya papo kwa papo, au ajilin, au ya baadaye. Yani maana yake nini? Mwenyezi Mungu ukimuomba atakupa tu, hata sasa hivi au baadaye. Mungu yuko hivyo. Wa idha sa'alaka ibadi anni ujibu idha falyastajibu li waliuminu bi la'allahum yarshudun. Muhimu tu utekeleze hizo sharti. Mungu anasema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie hakuna, waambie hakuna neno. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa in, no, na kusema faqul lahum inni, ile neno faqul lahum, waambie, haipo. Kwa nini? Kwa sababu angeitia tu ile ingekuwa iko mbali kidogo. Ndio idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, mimi niko karibu. Unaona kwa nini waambie mimi karibu? Lile neno waambie kaliondosha kwa kuonyesha ukaribu wake Mungu na sisi. Ndio maana haikuwekwa ile. Ujibu da'wata da'i idha, najibu maombi ya mwenye kuniomba atakaponiomba, lakini sharti yangu falyastajibu li, waniombe, wanijibu mimi kwanza maombi yangu. Kwanza mimi nimewaomba cha kuwaomba, wanijibu mimi, waliuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, na hakika wataongoka. Sawa. Kwa hiyo ili ujibiwe, tekeleza kwanza kumjibu Mungu. Kumjibu Mungu nini? Ni kufuata awamiri zake na kuepuka nawahi zake. Mungu anakukataza nini? Acha. Mungu anakuamrisha nini? Fanya. Leo hii imekuwa tabu, kila mtu anaomba Mungu, anaomba, anaomba, alafu mbona mimi dua yangu haifiki popote? Wewe ushajibu? Ushamjibu Mungu? Sharti miongoni mwa shuruti za ijabatu da'awat ni kufanya yale ambayo Mungu anakutaka uyafanye na kuyaepuka na kuyaacha yale ambayo Mungu anataka wewe usiyafanye. Basi ukijiweka hivyo, kila utakachokiomba kwa Mwenyezi Mungu atakupa. Inategemea tu ajil au ajil, sasa hivi au baadaye. Kuna dua unaomba tit for tat, pale kwa pale, na kuna dua Mungu anakupa kwa wakati wako muwafaka. Kashaikubali, lakini anakutizama Hamza, hichi nikimpa huyu sasa hivi kweli anakitaka, sio wakati wake, kitamghuri hichi, kitamuumiza hichi. Kwa hiyo anaweza kukupa baadaye kwa wakati wako. Hapo sasa hivi najua nyinyi wote, hebu niambie, kuna mtu asiyotaka mke hapo? Hebu nitizameni. Nani wewe hutaki mke? Kinyume chake usiotaka mke anataka mume. Wewe Walidi hutaki mke? Sema sasa hivi.
Nataka. Hapana, baadaye.
Hapo akiwa unaomba omba, dada ingekuwa na mke wangu saizi hapa. Unamfanya nini wewe mkeo saizi? Nafikiri mke kukaa unamwangalia tu hivi. Hii akiamka asubuhi anataka maandazi. Tumeelewana? Kwa hiyo dua yako ya mke Mungu atakupa, lakini sio sasa hivi. Wakati huo unamuweza. Unamweza kumlisha, unaweza kumvisha, unaweza kumpa maskani, unaweza kumtibu, lakini pia unaweza kumvumilia. Hapo kwenye uvumilivu hapo. Wanapanda kichwani hatari. Sawa? Eh? Wewe ushai kuitwa wewe bwege wewe, ushai kuitwa? Maana unatoka na udevu wako hivi. Unatembea tembea huko nje watoto wanakuogopa kuingia, wewe utembei chochote. Unajiona maana wewe. Sasa na wewe tena kama ulikuwa bado wakati haujafika unataka kuonyesha uamana ndani ya nyumba, umefeli. Hilo dogo hilo kingi. Eh? Hivi watu hivi alokupa ushehe wewe nani? Unaulizwa huko ndani.
Uko nje shekhe imamu, alafu unauliza hivi, nataka nijue hivi sasa wewe shekhe, anakuona shekhe huko. Sasa na wewe unataka kuonyesha ushekhe pale ndani, umeharibu. Waambie tu, mwambie tu, bahati mbaya tu, kwa sababu alikuwa hawana shekhe ndo amenipa mimi. Unauchubua chubua, niwekee chai ninywe ndugu yangu wewe. Unakunywa chai, yaani ngumu. Isikie hivyo hivyo. Sasa Mungu hakupi mpaka uwe tayari, ushakuwa tayari kwamba huyu sasa hivi hata akienda kuambiwa ndani wewe sio shehe kitu. Kuna mtu kapiga bunduki, mwanajeshi mkubwa tena katoka Darfur kukeshaua watu 60. Kafika nyumbani mkeo anambia, hivyo naye katika wanajeshi wewe mwanajeshi sasa. Akaenda akachukua mko, wewe mimi si mwanajeshi, kaua. Anamuonyesha lazima ukubali sio mwanajeshi. Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu atakupa, lakini wakati anauona yeye sahihi wa kukupa wewe. Sawa eh? Kwamba sasa hivi huyu anafaa kumpa. Sawa? Sasa hivi huyu ndio. Kwa unaweza kukaa, Mungu nipe nyumba, nipe nyumba, nipe nyumba mimi, nyumba, nyumba, nyumba. Miaka yako yote yakupi nyumba. Anakuja kukupa nyumba imebaki miezi 6 ufe. Ndio unapata bonge la jumba Kigamboni, tena beach. Unakaa miezi yako inakupa inna lillahi ilaihi rajiun. Maana yake nini? Ungeipata nyumba ile kabla ya hapo, ulikuwa saa nyingine wewe ungeenda motoni kupitia ile nyumba. Ungetukana tukana watu, ungekuwa kiburi. Mimi nakaa katika jumba la vioo, nyewe wajinga nini? Tayari unaandikiwa ujinga, umetukana au unakuwa kiburi. Kwa hiyo nyumba si umetaka, nitakupa, lakini nyumba yenye kukusaidia wewe akhera, wala al-akhiratu khairun laka. Wakati mwingine unaweza kumwomba Mungu, unaomba gari, anakutizama huyu gari, anakupa kiatu, anakupa kipya, unazurura zurura nacho. Angekupa gari wakati ule, sasa hivi ingekuhuri. Saa hizi hapo unaacha darasa, uko Mabwepande unatembea tembea, au utakuja kupata ajali nayo. Kwa Mungu hakupi unachokitaka kwa wakati unaotaka wewe. Mungu anakupa chenye kheri yako kwa wakati anaojua yeye. Hifadhi hilo neno. Nyie mnaomba omba wa Mungu Rabbana atina fid dunya hasana, kila siku naomba dua ya usiku, unakobekwa na dua ya usiku. Dua zote zile zimekubalika, zote zipo. Lakini Mungu anatizama huyu saizi anaomba nini huyu? Kazi huyu atatuletea tabu. Umeeleweka vizuri eh? Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haya. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imepokewa hadithi kutoka kwa Thauban, Mungu amridhie, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man takaffala li, mwenye kunidhaminia mimi, an la yasala nasa, kutowaomba watu, shay'an, kitu chochote, wa atakaffalu lahu bil janna, ndio na nitamdhaminia mimi yeye pepo. Hili ni swali, Man takaffala li an la yasala nasa shay'an wa atakaffalu lahu bil janna, nani anayenidhaminia mimi kutowaomba watu chochote ili nami nimdhaminie pepo? Sawa eh? Faqultu, Thaubani akasema, ana mimi ya Rasulullah, mimi nakudhaminia na napatana wewe kwamba sitowaomba watu. Sawa eh? Basi fakana, akawa Thauban la yasalu ahadan shay'an, hamuombi yoyote kitu chochote mpaka amekufa, kwa sababu amechukua mithaq mbele ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hatowa waomba watu ili apate pepo. Hakuomba bwana. Sawa? Haya.
Tunakwenda eh? Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihi. Wa an Abi Bishrin Qabisata ibn al-Mukhariq radhiyallahu anhu qala, kwa hadithi kutoka kwa Abu Bishri ambaye jina lake ni Qabisa mtoto wa Mukhariqi amenena, qala, amesema hivi: tahammaltu hamalatan, nilijibebesha dhamana, nilijibebesha hamala ni dhamana, tumeelewana eh? Nilijibebesha dhamana. Dhamana ya nini? Ya kusuluhisha baina ya makundi mawili yaliyo gombana. Kwa hiyo ile kwamba jamani, nyewe mna ugomvi hapa, vita, mmefikia pahala mmegombana mpaka mmeharibika mambo yenu, basi acheni ugomvi, mimi nitawalipa, mimi nitawa hivyo vilivyoharibika au hivyo ambao upande mmoja umechukua, ile inaitwa hamala. Sawa eh? Sasa huyu Bishri alijibebesha dhamana hiyo ilhali hana kitu, lakini lengo lake ipatikane amani. Nyinyi msiotaka amani, nyinyi msiotaka amani, maskini ya Mungu, kwa kuona gharama na athari za kutokuwa na amani, basi akajibebesha yeye, jamani, mimi nitalipa, sigombani, nitalipa madeni yenu au, lakini hana kitu. Lakini kwa kutaka tu amani akajibebesha, akaona hana pa kwenda pa kusema jambo hili, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio eh? Fa hiyo faataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, as'aluhu fiha, namuomba kuhusiana na dhamana ile. Bwana mimi nimekuja hapa, lakini huko nimechukua dhamana kwa ajili ya kusuluhisha ili ipatikane amani, lakini sina kitu. Haya, Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, nifikirie. Na bahati nzuri Mtume siku ile hakuwa na kitu sallallahu alaihi wasallam, akaambia akim, subiri, hatta taatiyana as-sadaqatu, mpaka itujie sadaka. Subiri mpaka itujie. Watu walikuwa wanapeleka sadaka kwa Mtume, yeye hali, lakini walikuwa wanapeleka, Mtume anazikusanya anawapa wenye uhitaji. Kwa hiyo kupeleka sadaka kwa shekhe sio vibaya, mpelekeni. Na kwa vile yeye sio mtume akatazwi kula sadaka, mwacheni kidogo ale na wengine awape. Leo imekuwa tabu, kwa watakula wale, kwani yeye mtume? Nacheka kidogo. Shekhe anakula sadaka, askofu anakula sadaka, Lukman, umeelewa? Leo imekuwa tabu, mashehe bwana wanakula sadaka, wale nini? Mbona mnawaonea mashehe? Asokula sadaka mitume. Umeelewa vizuri? Pelekeni. Tena mnawaambia kabisa hii yako na hii gawa. Hutaki hivyo basi gawa mwenyewe huko, lakini mweke shekhe naye katika mafungu ya wenye kupewa, mpe. Sasa mtu kaja kama hivi tangu asubuhi anasomesha hapa we, kisha anaondoka, anakula nini? Kwani wote wanaweza kwamba akitoka hapa nayo sehemu nyingine huko inampatia fedha? Mashekhe wanakula sadaka, lakini kula kwenye taratibu. Sio tena ndo Wazaramu wanasema unahomola.
Sawa? Kwenye tatizo ni hapa. Ukimwambia shekhe hii ni ya msikiti ya kala karibu, lakini hii ya kula wewe na watoto wako hakuna kosa. Wanapoharibu mashehe napo ni kula zile sadaka zilizoletwa kwa lengo maalum, sadaka za kujenga misikiti, sadaka za kuchimba visima, sadaka za kuendeleza madrasa na shule, sadaka ziendazo kwa watoto mayatima na wahitaji, wanazo wanapiga hiyo hapo kuna matatizo. Lakini sadaka yake shekhe, unafanya kazi wewe, upo katika fi sabilillah, ibnu sabili wewe, hii bwana gunia la mpunga hili nenda nalo, hii sio matatizo. Hussein, umeelewa vizuri eh? Tena waambie watu nileteni jamani sadaka jamani, kazi yangu hii nataka na mimi zaidi nitiliwe nguvu. Umeelewa? Mnaona katika kamera huko eh? Kuna watu wengine wanaona kwenye kamera sasa hivi. Tuleteni jamani, tunataka sasa, tunahitaji na sisi tunakula wali ugali, hatuli upepo eh? Kuna ndege fulani wanaitwa vinega, wale ndo wanakula, hawana hata tabu. Mungu kaumba vizuri sana. Akiamka asubuhi ana ukinga tu, unatokea wapi? Anajikunguta huyo, anafanya shughuli zake. Yeye anatizama unatokea wapi, kwa sababu kuuteka na mkono kama sasa hivi unatokea huku, unaona, anageukia huku tu na watoto wake wote, twendeni mama, wanautandika, waenda kutafuta maji, wanakunywa, washashiba. Sasa sisi sio vinega, sisi tunahitaji na sisi hivyo vitumbua, hayo maharagwe ya Mbeya, umeelewa? Na vijisamaki samaki, angalau mtu siku moja umeamka shekhe, na umejipigia tasi, umemtia pilipili kidogo na chai, tunataka na sisi. Mtu shehe unakaa mwaka mzima hujakula samaki, unashuhudia harufu tu, ile mnatukosea. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ubaya ni pale shekhe anapoamua kula mali ya msikiti. Kanue mazulia, anapita nayo, analigeuza tumbo lake msikiti, anatandika mazulia huko tumboni. Hapa kwenye matatizo. Sawa? Msende kula mali za hivyo eh? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bishri, Abu Bishri, aqim, subiri hata taatia na sadaqatu, mpaka iye sadaka eh? Ikitujia fanamura laka biha, kwa sababu tutaamrisha upewe, tutaamrisha ndio fanamura laka biha, tutaamrisha upewe. Sawa. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniita, ya Kabisa, ewe Kabisa wewe, innal mas'alata, hakika kuomba, la tahillu, hakui halali au si halali, illa li ahadi thalathatin, ila kwa moja ya matatu, ila kwa moja ya hapo ndio kuomba kutakuwa. Sehemu ya kwanza, rajulin tahammala hamalatan, mtu aliyejibebesha dhamana kama hivi wewe, fahallat lahu almas'ala, kukawa halali kwake yeye kuomba. Ni halali wewe kuomba kwa hivi ulivyofanya, ni halali kwako. Mnaona amani ilivyokuwa ina nguvu, kitu kibaya, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni halali kwa ajili ya kuchunga amani, kujibebesha hamala, alafu ukaombe. Imeeleweka? Lukmani, usiopenda amani, unataka kukinukisha mwenyewe kiwake, kikishawaka kizimiki. Mwenyezi Mungu atuondoshe mambo. Sio mambo yetu sisi hayo kukimbizana kimbizana na mlio wa bunduki. Bunduki inalia huku, unakimbilia huku, unapokwenda unasikia bomu la machozi linalia, unaingia mchini unakutana na nyoka, ili mradi wewe kila utakukimbilia ndani akukaliki nje inakuwa kama buibui. Buibui yuko na nyumba, akiwa ndani yuko nje, akiwa nje yuko nje.
Yule inna ahwana albuyuti la baitul ankabuti. Tandabui, umemjua tandabui? Anayo nyumba ile, lakini Mungu mwenyewe anasema ahwanul buyuti, nyumba nyonge. La baitul ankabuti ni nyumba ya nani? Tandabui. Kwa nini? Akiwa ndani yuko nje na akiwa nje yuko nje. Lakini mwenyewe anaita nini? Lakini nyumba anaita ile nyumba. Sasa nyumba ambayo tunakuona. Raha nyumba ufunge milango ukae ndani huko unachosema tukiona. Lakini unajua hikma ya Mwenyezi Mungu kwa yule kamuumba mnyonge mnyonge, ile ile nyumba yake ndio kazi yake. Pale pale alipokaa pale anawatega pale mbu nda, anajisogeza kule, anaangalia sasa kaangukia wapi, chooni au sitting room katika nyumba yake. Kisha anajisogeza, anakula, anarudi hapo kusoma magazeti yake. Kwa hiyo kweli ile nyumba imsitiri, lakini inamuondoshia haja. Tumeelewana? Sasa sisi kama tandabui basi tunakuwa mtu kaa digidigi. Hapana. Sisi sio mambo yetu ya. Si mambo yetu kukaa tukapatana tukazungumza kwa njia ya maridhiano. Haya. Basi inna ya khabisatu innal mas'ala, hakika kuomba, la tahilu, si halali, illa li ahadi thalatha, isipokuwa kwa mmoja ya watu watatu. Kwa mmoja ya watatu. Mtu mmoja ni yupi? Rajulin tahammala hamala. Tumeelewa na? Unaweza kusema rajulun au rajulin. Sawa? Mtu aliojibebesha dhamana kama hivi wewe, fahallati lahu almas'ala, ikawa halali kwake kuomba, hata yusibaha, mpaka apate hiyo dhamana, aombe mpaka apate hiyo, ni halali kwake kufanya hivyo. Akishapata, thumma yumsiku, kisha ajizuie kuendelea kuwaomba watu. Sio tena ushapata unaendelea tu. Tumeelewana? Warajulin, na mwingine aidan vile vile, asabatuhu jaiha, yamempata maafa. Yamempata jaiha ni maafa ambayo ihtajati malahu, maafa yaliyoangamiza mali yake au shamba lake au nyumba yake au chochote chake, maafa yaliyoangamiza mali yake. Fahallat lahu almas'ala, ikawa halali kwake huyu kuomba pia. Hatta yusiba qiwaman min aishin, mpaka apate cha kumsimamishia maisha yake, mpaka apate cha kumsimamishia maisha yake. Akishapata anajizuia. Au qala, rawi anasema, au alisema Mtume, sidadan min aishin, cha kumzibia maisha yake. Sawa, kuna qiwam au sidad, maana moja. Na wa mwisho wa rajulin, na mtu ambaye asabatuhu faqa, umempata yeye haja, hata yaqula thalathatun, mpaka waseme watu watatu, min dhawil hija, katika wenye hikima na akili, min qaumihi, katika jamii yake, wasemeje? Laqad asabat fulanan faqatun, imempata fulani haja, fahallat lahu almas'ala, huyu ikawa halali naye kwake kuomba, hata yusiba qiwaman min aishin, mpaka apate cha kumsimamishia maisha, au qala sidadan min aishin. Fama siwahunna, basi wasiokuwa hao watatu, minal mas'ala, katika kuomba, yani katika isiokuwa hayo matatu katika kuomba. Ya kabiswa, ewe kabiswa wangu wewe, suhutun, ni haramu kuomba katika isiokuwa sehemu hizo tatu. Nini? Suhtun ni haramu. Ya akuluha sahibuha suhtan, anakula mwenye kuomba hivyo suhtan, haramu. Kingi upo? Upo? Kaa hivi, usikae hivyo unavyokaa wewe. Mimi sitaki ukae. Ukae kama tahiyatu au tarabu wewe. Ndio ukaaji wa darasa wewe. Jilazimishe kwanza kwanza, kiuno kitauma, mgongo utauma, mwisho utazoea. Imeeleweka jamani? Sio maneno yangu, maneno ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sawa? Alhamala bifathi lhai ni an yakaa kitalun wa nahwuhu, ni kuzuka vita na mfano wake, baina fariqaini, kati ya vikundi viwili. Fayuslihu insanun, akawapatanisha mtu fulani, bainahum, kati ya hivyo vikundi viwili, ala malin, juu ya mali, yatahamaluhu, atakayojibebesha, wayaltazimuhu, na atakayojilazimisha, ala nafsihi, yeye mwenyewe. Sawa, ndio kama tulivyosema eh? Imeeleweka? Waljaiha, ndipo hapo eh? Na jaiha ya maafa, anasema alafatu ni maafa, tusibu insani, inayoifika mali ya mtu kama vile moto au mafuriko au upepo mkali. Sawa. Walqiwamu bikasri lqafi wa fathiha, qiwamu au qawamu kwa fataha ya, kwa kisra ya kafu wa fataha yake ndio nini? Huwa ma yaqumu bihi amru linsani, ni kile kinachosimamisha jambo la mtu, min malin, miongoni mwa mali, wa nahwihi, na mfano wake. Wasidadu bikasri sini, na sidadi kwa kisira ya sini, ma yasuddu hajatal muwizi, ni kile kinachoziba haja ya muhitaji, wa yakfihi, na kinachomtosha. Walfaqa, nafaqa, tulisoma hiyo faqrun ni ufakiri, sawa, ufakiri au haja. Walhija alaqlu, hija ni nini? Akili, kama alivyosema kusema maruzika alhija hurimal ghina, maruzika alhija, mwenye kupewa akili hunyimwa utajiri. Achagua unataka nini kati ya akili na utajiri. Maruzika alhija hurimal ghina, upewi vyote viwili, unapewa akili au utajiri. Unachagua nini? Akili yenye njaa au utajiri wa uwehu? Huku mbona mjibu huku mtaa huku? Akili na njaa. Tunakwenda sawa sawa eh? Hadithi ya mwisho eh? Wa Nabii Huraira, na imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema laisal miskinu, si maskini, laisal miskinu, sio maskini, alladhi, yule ambaye yatufu ala nnasi, anawazungukia watu kuwaomba, tarudduhu luqmatu walluqmatani, ambaye humrudisha yeye tonge moja au matonge mawili, watamratu, na tende moja, watamratani, na tende mbili. Huyo sio maskini, yani anazunguka huko anapata kidogo, anarudi nyumbani, sasa mimi maskini mimi. Anakwenda huko anaomba omba. Mtume anasema sio laisa almiskinu walakinna almiskina, lakini maskini alladhi, ni yule ambaye la yajidu ghina yughnihi, hapati cha kumtosha, wala yuftanu lahu, na wala hajulikani, fayutasaddaqu alaihi, ili apewe sadaka. Wala yaqumu, wala hasimami mbele za watu, fayasalu nnasa, akawaomba watu. Huyo ndo maskini. Yani maskini hapati, yani hana na hajulikani kama hana na hawaambii watu kama mimi sina. Maskini tajiri. Maskini tumesema huyo ndo maskini. Yani ukimwona hivyo kanzu yake vinyoka, Allahu akbar, huwezi kujua kama huyo ajala tangu jana. Na wala waambii watu mimi sijala, kuambia watu kila wakati, bwana unaniona hivi nitakufa. Sasa mimi nakaaga na ngoja nikuone hivyo unavyokufa. Aliwahi kunijia mtu mmoja msikitini pale Kichangani enzi hizo, sijatimuliwa. Anaanza kaanza kunihadisia afu kalia, nikamwambia oho, sasa tutalia wote hapa. Tutalia? Na mimi naweza kulia, na mimi nikilia sibembelezeki.
Zungumza maneno yaeleweke. Kitu kidogo unalialia nini nini ndugu yangu? Huku kashika tasbihi, kama iweke kwa tasbihi. Tasbihi subuhu kudusu la ilaha illa anta, mimi mtu mwenzio. Sawa? Unajua maana yangu nini? Kwa sababu na mimi nilikuwa vile hapo masempete ya pechi ya lolo sina kitu. Kwa hiyo kaenda kuomba jeneza matangani. Kwa hiyo nikamwambia sasa hapa tufikirie tu mimi nawe tunapataje? Imamu bwana usiniambie kanzu hiyo ivonyoka. Nikamwambia hii kanzu tu. Hii sawa sawa na nyumba ya Ankabuti. Kwa hiyo usianza kidogo unajilizaliza unatilisha huruma. Umeelewa? Unaanza sasa rafiki yangu bwana, haya bwana. Unagonga gonga hivi. Na wale wanaokuja na tasbih wale, bwana. Unajua anakupiga wewe. Sasa tasbih hapa ni tia mfukoni tasbih yako, tuongee maneno ya kawaida tupeane. Au tuchukuzane. Mmenielewa? Hadithi imeisha au? Mlango umeisha eh? Hiyo mlango unakuja na hadithi ngapi? Moja, na unaofuata una hadithi ngapi? 5. Hebu tuangalie. Jawazu babu jawazi al-akhdhi min ghairi mas'ala eh? Mlango wa kufaa kuchukua mali pasi na kuomba, wala tatallu'i ilaihi, wala sio kushobokea. Fasiri wewe kushobokea. Kunafaa kuchukua mali unayopewa pasi na kuomba. Mtu kakupa huku muomba, kafanyaje? Hata kama wewe uhitaji, lakini akatokea mtu akakupa. Mfano, mimi napenda kujitolea mfano mimi. Akaja mtu akanipa kanzu sasa hivi. Binafsi nashukuru alhamdulillah, sina haja ya kanzu, ninazo tatu. Tatu hazinitoshi. Mimi Walidi hazinitoshi. Kisha mtu akaja, sikumuomba, bwana kanzu ichukua. Inajuzu kuchukua. Sawa? Inajuzu, ndo mlango wake huu hapa. Ili mradi ikosekane mambo mawili. Hukuhitaji na wala usemi ile akinipa ile. Ile ndio tatallu nafsi. Kuna watu wanaanza, kofia zenu mnavaa wenyewe tu hamza, ujue hiyo tatallu hiyo. Au mtu, bwana una ngapi hizi? Wengine hawaulizi una ngapi. Bwana ngoma mafuta ndio kanzu. Umeelewa? Umevaa kofia, ngoma ya Kiomani hiyo rafiki yangu. Zinazo bei gani hizi? Ujue hiyo tatallu hiyo. Hii China tatallu hiyo. Yaani unamtiatia mtu unamkefa kefa mpaka ndugu yangu Sallu ala nabii nenda. Sasa hukuhitaji wala hukuishobokea, kisha mtu unajuzu kuchukua. Sasa utajua mwenyewe uivae au ukaigawe na wewe. Sawa? Ndio asema hapo wa an Salim ibn Abdullah ibn Umara, mjukuu wa Sayyidina Umar An abihi Abdullah ibn Umar an Umara. Unaona babu, mtoto, mjukuu wamepokezana hadithi Haya. Radhiallahu anhu, Mungu awaelee radhi wote hao. Qala, amesema Sayyidina Umar Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'tini al-ataa, akinipa mimi cha kunipa. Umeelewa Katika ghanima Alikuwa akinipa mimi ghanima, ndo ataa Fa aqulu, na mimi namwambia Mtume kwa kumuuliza, a'tihi man huwa afqaru ilaihi minni, au nilikuwa namwambia hii fi'lu amri hapo A'tihi, mpe, man huwa afqaru ilaihi minni, yule mwenye uhitaji zaidi kwa hiyo kuliko mimi. Mimi ghanima ninazo. Faqala, sema khudhhu, chukua.
Idha jaaka, kikukujia, min hadha almali, katika mali hii, shay'un, chochote, wa anta ghairu mushrifin, hali ya kuwa wewe sio mwenye kuitokezea tokezea, wala sailin, wala kuiomba, chukua. Fakhudhu, chukua. Fatamawilhu, ifanye kuwa ni yako. Fa inshita kulhu, ukitaka ile, wa inshita tasaddaq bihi, na ukitaka itoe sadaka. Wa ma la, na isiyokuwa hiyo, fala tutbi'uhu nafsaka, usiifuatishie nafsi yako. Qala Salim, akasema Salim, fakana Abdullahi la yasalu ahadan shay'a, ikawa Saidna Abdullahi amuombe yoyote kitu, wala yarudda shay'an u'tiyahu, wala harudishi chochote atakachopewa. Alikuwa haombi na atakachopewa hakirudishi, kwa sababu ya hadithi hiyo. Mushrifun bishini almu'jama ay mutatalli'u ilayhi, sawa. Babul hathi ala al-akli min amali yadihi, mlango wa kuhimiza juu ya kula mtu kutokana na kazi ya mkono wake. Unaona sasa hitamu misk wa fi dhalika, mlango wa kuhimiza watu wale kutokana na kazi za mikono yao. Wataafufi, na kujizuia, wataarudhu lili'tai an suali, na kujiingiza katika kulipa, kutoa kwa kuombwa. Allahu akbar. Na kutaka kupewa. Hiyo ina wataarudhi lili'tai bihi ani suali, sawa. Inautufia taafufi. Qala Allahu ta'ala fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, utakapomaliza kuswali basi tawanyikeni duniani, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni fadhili za Mungu. Hii aya imekuja kuondosha uharamu wa kufanya kazi na biashara inapoadhiniwa adhana ya pili katika siku ya Ijumaa. Inafika wakati kufanya biashara ni haramu, japokuwa biashara ni halali. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Biashara ni halali kufanya, lakini inafika wakati fulani inakuwa ni haramu. Miongoni mwa nyakati hizo ni wakati wa swala, ni wakati wa unafanya biashara wakati wa swala ni haramu. Lakini Mungu hapa anasema fa idha qudiyati salatu, itakapomalizwa swala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni ardhini. Kwa hiyo kuna haramun muabbad na kuna haramun muaqqat, sawa. Kwa hiyo baada ya swala nendeni mkafanye kazi la, sawa. Ni amri iliyokuja kuondosha ule uharamu, haisio amri ya kufukuza watu misikitini kama tulivyoambiwa baadhi ya watu, fa idha qudiyati salatu fantashiru fantashiru. Mimi mwenyewe nishamaliza kazi, nishamaliza kazi, niko msikitini napata itikafu, usinifukuze. Mungu anasema hivi, anasema hivi kwa sababu alituambia idha nudiya lisalati min yaumil juma fas'au ila dhikrillahi wa ba'u wadharul bai'a. Aliwaambia tuache kuuza. Sasa anaondosha ule uharamu wa kuuza. Sio aya iliyoletwa kuwaondosha watu misikitini wasifanye dhikri, sio kama baadhi ya watu walivyowaambia baadhi ya watu, fantashiru fantashiru, unakaa msikitini tu, anakaa msikitini sina kazi. Sasa huku nikose na huko nikose.
Usuli wanasema idha jaat mas'alatul amri ba'da nahi
Usulul fiqh warakati Tumeelewana? Haya. Wa an Abi Abdillah Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an ya'khudha ahadukum Nini? Ahbulahu, ndio Achukue mmoja wenu kamba zake, jamu ya hablu Kuchukua mmoja wenu kamba zake mbele,
Thumma yati aljabala.
kisha akaliendea jabali Fayatia bihuzmatin min hatabin, akaja na kishungi au kizigo cha kuni, ala dhahrihi, juu ya mgongo wake. Fayabiaha, na akakiuza. Fayakufa Allahu biha wajahu, Mwenyezi Mungu akamzuia uso wake na kuomba watu. Khairun lahu, ni bora kwake mtu huyo, min an yasala nnasa, kuliko kuwaomba watu. A'tauhu au manauhu, a'tauhu ndio Walimpa au walimnyima. Umeona Mtume kazungumzia mtu kuchukua shoka au kuchukua kamba akaenda kuokota kuni. Anaongea na watu wote hapa, hamna ubosi hapa. Nenda kaokote kuni jangwani, njoo uuze hapa. Ni bora kufanya hivyo kuliko fanya kuwaomba watu. Wamekupa au hawajakupa. Sawa? Watu leo hawataki kufanya kazi kabisa. Wakisema kazi wanawaza kazi ofisini tu, akina Lukmani hao. Ndo kazi. Kuitwa mtu nani? Manager, director. Sasa wote tutakuwa madirector. Si tunataka kupika? Hapa Mtume kataja kuokota kuni na kuzifunga na kamba zako kisha ukaja kuziuza, ni bora kwako kuliko kukaa naanza kulaumu watu. Nenda kauze kahawa, kajifundishe basi kupika kashata. Enzi zetu sisi kulikuwa na mtu anaitwa Majambo, anauza karanga tu mpaka kafa, kaacha nyumba 7 mjini hapa. Uongo King?
Hatari sana. Kumbuka majambo. Majambo.
Majambo alikuwa anaitwa.
Hatari.
Nyie mmekuja juzi hamjamuona Majambo. Anakaa Mwananyamala kule, alikuwa anakaa. Nyumba 7 kaacha kwa kuuza karanga. Bwana anapunja huyo kidogo tayari
Anacheza huyo.
alikuwa na kinyanga hivi anaimba na Majambo, lakini alikuwa kavaa vitu vya kutisha tisha, manyoya hivi na nini, lakini ndo kazi yake, mtu mzima. Majambo anatembea mji mzima huu kwa miguu, kauza karanga mpaka. Umeelewa? Na yule mwingine akawa anauza kahawa na kashata, alikuwa ni nani yule? Tonge nyama. Tumewaona sisi. Anapita humu. Kuna mwingine tulikuwa tunaita ifike huyo. Unajua nini? Walikuwa wanauza mua na machungwa na embe kwenye tenga, lakini ana baskeli hajaipanda hata siku moja. Mji mzima anatembea anaikokota tu. Sasa sisi watoto kwa ifike hiyo. Kingi mwasahau wale. Basi wale wote wamekufa na majumba wale. Majumba.
Shekhe, wale majambo wanaenda kuuza nani Magomeni yote anamaliza. Anaenda Mwananyamala anamaliza.
Avuki nyumba.
Anavuki. Watu wanamsubiri.
Majambo.
Anasimama anacheza, watu wanamsubiri. Anacheza nyimbo watu wanasubiri.
Anacheza nyimbo alafu anakuuzieni.
Anaendelea kule.
Anacheza anakuuzieni.
Utanunua tu shekhe, utanunua.
Utanunua tu utake usitake. Lakini leo bwana ukiwaambia watu habari za Majambo wanaona kama hapa huko hapa kawa. Kama juzi Majambo. Na wengine wengi walikuwa na biashara wengi sana. Wengi sana. Lakini da sasa hivi nyinyi mmeharibika. Kwanza mkifanya biashara zote kwa kuigana, chips chips chips, mtaa mzima chips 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 chips. Mkianza bodaboda, maana mpaka abiria hakuna, bodaboda zinajipanda wenyewe. Kukaa na kufikiri na kubuni nianzeje na kitu. Yani creation haipo kabisa kwa watu wetu sasa. Vichwa vyetu vimeoza kwenye kutafuta riziki. Riziki pana sana. Riziki ya Mungu ni pana kweli.
Shekhe, wanafanikiwa wanatoka mikoani. Wanatoka mikoani wale wanafanikiwa.
Tena wakija hapa wasikae sana. Na wakija hapa nao wanachukua tabia za huku vile vile, nao wanakaa.
Hamtaki kufanya kazi. Sawa? Mtume anasema kula mtu kwa shoka lake ni bora zaidi kuliko kuomba watu. Wamempa au hawakumpa. Umeelewa Sultani? Wa ani Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la an yahtatiba, ndio toina fatahi na kisra, la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi, ndio kujibebesha mzigo wa kuni mmoja wenu juu ya mgongo wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kujibebesha mmoja wenu mzigo wa kuni juu ya mgongo, sawa.
Wake.
Khairun lahu, ni kheri kwake, min an yasala ahadan, kuliko kumuomba mtu yoyote, fayutiyahu, akampa, au yamnaahu, au akamnyima. Maneno ya Mtume hayo, Mkabebe kuni huko. Unaelewa babu? Hamtaki kubeba kuni. Na ukishasoma kama hivi Luqmani, la mwenyewe unasubiri tu. Huzma ni kile kitita cha kuni, ndio kinaitwa huzma, au mzigo wa kuni. Naendelea. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume kala, amesema kana Daudu alayhi salam, alikuwa Mtume Daudi amani imshukie, la yaakulu hali illa min amali yadihi, isipokuwa kwa kazi ya mkono wake. Daudi ni mtume, naye alikuwa akifanya nini? Kufanya kazi. Sasa wewe shekhe nani usifanye kazi? Kama tulivyosema darasa lililopita, Weka japo kigenge kidogo, unauza dagaa wa Kigoma, umeelewa? Na mabiringanya kidogo unaweka huku unasomesha. Tulikuwa na mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Tanzania. Mzee kazi yake kuuza vitu vidogo vidogo, pilipili, ndimu. Unamkumbuka Mzee Tanzania? Vidole vyake vilikuwa hivi hivi viwili ya vipindi hivi. Kwa bei gani pilipili anachukua hapo? Alikuwa anakaa nyumbani, lakini alizaa akasomesha kwa kuuza pilipili, chumvi, nyanya, ndimu, vigenge vile vya zamani. Sawa. Tukawa tuna Musa, mzee Musa Pakanyoro, yeye kauza mkaa mpaka kafa. Leo kuuza mkaa mtaki, lakini sasa hivi kuna nishati Nishati inaitwa ndo gesi, nishati salama Nishati si mnahitaji haya, uzeni basi na nyingi gesi. Daudi alifanya kazi, sawa? Fanya kazi, sio unakaa unasubiri tu mimi nifanye kazi, nitafanya kazi mimi. Wewe akili yako unawaza rais, atuajiri rais, unawaza hicho tu. Fanya kazi, hangaika hangaika. Hangaika kidogo, hangaika, tuhangaike. Na leo tunakuwa wakali tukwambia muhangaike, mnatukana. Sasa mimi maneno ya Mtume, Mtume anasema tuhangaike. Si huyu Mtume huko sasa. Mimi nanukuu maneno ya Mtume. Uhangaike, ujishughulishe Huseni. Tayib. Tajibi. Wa anhu, na kutoka huyo Abu Huraira anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kana Zakaria alayhi salam nani najaran. Sawa. Mtume anasema Zakaria alikuwa najjar. Najjar ni nani? Fundi seremala. Umeelewa? Alikuwa seremala mzuri kabisa Zakaria. Mtume unaweza kutajwa kazi za mkono hapa. Sawa? Lakini mtume aso kusema mimi mtume basi mimi mtume. Utume uko pale pale na kuwajibika ana kulitafutia tumbo lake na watoto wake. Wa anil Miqdami ibn Ma'di Yakriba radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ma akala ahadun ta'aman qattu khaira, hajalapo mmoja wenu chakula kilichokuwa kheri kabisa, yani hajatokea mtu kula chakula cha kheri hasa, Min an yaakula min amali yadihi, kuliko kula kazi kutokana na kazi ya mkono wake, kuliko kula kutokana na kazi ya mkono. Huyu amekula chakula cha kheri, sawa eh? Wa inna nabiyallahi Dauda, na hakika mtume wa Mungu Daudi alayhi salam, kana alikuwa yaakulu min amali yadihi, akila kutokana na kazi ya mkono wake. Rawahu al-Bukhari wallahu wa rasulu alam. Sawa eh? Sasa ndio hadithi ya mwisho hapo eh? Shekhe, mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna minadh-dhunubi, katika makosa kuna makosa hayo hayaondoki bikathrati salati wala zakati wala ta'am wala siyam ila
Talabil maisha.
kuna madhambi hayaondoki hayo kwa kuswali wala kwa kufunga wala kwa kuhiji, isipokuwa mtu kuhangaikia maisha. Hayo madhambi hata astaghfirullah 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 yapo tu, astaghfirullah mpaka uso na astaghfirullah, maana unaliwaza mwenyewe dhambi lako alafu unalikemea astaghfirullah, lipo tu. Kafanye kazi, Sheikh Kingi ndo naondoka. Astaghfirullah ya hasira, astaghfirullah iondoki. Haya, maana unafanya kazi eh? Kazi gani? Ofisini, kaokote kuni, kalime. Kwani huwezi kuwa shehe alafu kibarua katika shamba la watu?
Inawezekana.
Inawezekana bwana. Shehe, lakini sometimes unapiga debe. Mimi niliwahi kuonyesha watu kwa vitendo. Hivyo hivyo naitwa imamu, ustadhi, watu nao wananipenda penda, nimewatangulia kwa kiasi cha, lakini nilifanya kazi tena kuendesha magari kama unasikia lori unaopita huko humu Dar es Salaam. Saa hizi nishamaliza kusomesha, nilikuwa namaliza kama hivi saa 2, napanda lori nazunguka, mara niko Kitunda. Kazi ilikuwa ngumu kwa sababu hujui unakwenda wapi. Raha ya kwenda hujui unakwenda. Ile kazi yangu ilikuwa nafanya sijui inakwenda. Yaani mimi nikishaingia pale tu kishavuta mkanda hivi naliwasha. Kabla sijatia gia leo nianzie wapi leo? Buguruni. Basi. Naachia mguu naanza Buguruni huko huko. Nazunguka nikiwakosa Buguruni.
Na surprise maji.
Nilikuwa na supply maji. Nikiwakosa Buguruni niko Kitunda, Kitunda nikiwakosa niko Kimara, nikiwakosa Kimara niko Tegeta, nikiwakosa Tegeta mpaka saa 12 hoi, mgongo unauma, macho hayaoni, lakini hela nimepata na walisha watoto wangu. 10 years, miaka 10. Umeona hizi magari ya kusupply mizigo miaka. Rafiki zangu wengi kawa wafanya biashara, utajua kabila gani. Mmoja anaitwa Wiso, mwingine anaitwa Macha, mwingine anaitwa, hebu taja ni majina yetu kule. Umeelewa? Shayo, rafiki zangu hao. Mpaka basi yule hisi ustadhi kama al-amalu haga wal aima haga wal imama haga. Hii kazi na ile kazi. Sababu kule nilikuwa najua tu kule kwenye uimamu kule kule kuna thawabu. Huyo kalala sana huyo. Yaani kalala mpaka anakaribia kufa. Mpaka unakaribia kufa, maana sio kwa kulala huko. Unajifanya hujui umelala. Asimama ya mwisho mwisho basi kidogo. Ya mwisho mwisho tu. Mbona mnalala asubuhi inakuwaje? Usiku hamlali? Mimi nakuja kila siku usiku mmelala hapa. Sasa hizi unalala nini? Tumeelewana? Imamu hapo hapo Kichangani. Lakini kwa nikifanya kazi. Kingi au hujaniona? Taendesha gari kubwa. Gari tani 3, tani 5 na
Kapiga kazi ya mbao. Kapiga kazi ya mbao.
Nikaja kaona Kingi kazi ya mbao, nikawa nachukua mbao wapi? Lindi, Mtwara.
Ndio pale pale msikiti.
Pale pale sinajaza pale. Nafanya kazi kwa sababu najua mahadithi haya. Kapiga mbao, nikatoka hapo nikalima Morogoro na mheshimiwa Jazani nikalima. Yaani ilimradi mambo ya maisha nayajua nayaendelea. Sawa? Baada hapo nikavua, makika na vyombo vyangu baharini. Sikuwa nakwenda mimi pwani, lakini niliwapa watu wanakwenda napata riziki yangu. Lakini kabla hapo nilikuwa driver wa taxi. Unasemaje Sheikh? Pale Dawasco naweka pale ngoma na nasomesha na naswalisha na mawaidha natoa. Bwana nataka kusimama za mwisho mwisho bure saizi bwana. Umeona? Mimi saizi nataka kusema jambo lenyewe lishaisha hili. Sawa. Sawa. Yote ili kuwaonyesha watu ndio Uislamu utakavyo. Unakuwa shekhe mzuri sana, kwa sababu shekhe usiowatizama watu wamekupa au wamekunyima. Ndio vyote hivi unavyoona navyo vyote hivi min amali yadi, min amali vingi kabisa vyote ni mwenyewe. Kwamba tunafanya kazi nasomesha, natamani sasa nikanunue pick up kwa hela yangu na kwenda. Unaona gari ananunua anaendesha huyu sultani, ile gari ile asili yake ni gari nilonunua mimi kwa 800,000. Laki? 800,000. Nilipa 80,000. Nilipata 80,000 ile alinipa bibi yangu mzaa mama. Alikuwa anachanga mwenyewe, si ilikuwaje? Akaambia chukua msingi wako wa maisha huu. Alikuwa ananipenda sana Bi Amina, Mungu amrahamu. Umemzika hapo mwenye mkuu. Alikuwa ananipenda? Si yeye akipewa hela anaziweka. Zifika 80,000 akanipa. Usimpe mtu zako hizi. Lakini hizo msingi wako wa nikachukua 80,000 ile na mimi nikaisunda. Nikai elfu ngapi? Nikapiga akili. Sikilizeni akili inakuja. Hii lazima niongeze. Nikawa kila siku najitahidi niweke 2,000 kwenye kibubu. Kwenye kibubu. 2,000 ile nilifanikiwa kwa idadi za mwaka mzima siku 300 na nikapata 720,000. Sikukosa siku. 700,000 na ukichanganya na ile laki ndio hii gari naendesha. Nikanunua gari moja mbovu, baba mama nafasi yuko hai Mikocheni, aliniuzia ile gari bovu. Maka mama niuzie, alicheka, wewe nini? Nikamwambia niuzie. Mimi nilikuwa nikipita pita pale na biashara yangu hiyo ya maji hiyo, naliona ile, na yeye alikuwa mmoja katika wateja wangu. Basi bwana achukua, nipe. Basi nipe milioni 1, nikamwambia 800,000, nipe hiyo hiyo. Nikampa, nikaja nalo huku, nimeliwasha kule, nikaja. Babangu alikuwa kaa barazani pale, alicheka siku hiyo. Unajua kwa nini? Ile gari ilikuwa na milio yote, mpaka mlio wa simu, mlio wa ndege, mlio wa boti unatoka mumo, mlio yani inatoka moshi mpaka ndani, sio kwenye exhaust. Mzee anasema hey, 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 hey. Nini? Hajui kama yuko ndani mimi mwanawe. Nashuka, Allahu Akbar. Alicheka sana baba. Mungu ama. Akaniuliza, Walid, hii gari jini mahaba. Unajua jini mahaba zake kufyonza. Nikamwambia gari babangu, wala sio wasiwasi. Wewe iwekee mkono na tabaruku sasa na babangu. Iwekee mkono. Walid bwana. Ya nini? Tete nasi. Nikamwambia wewe weka mkono juu mzee, nibariki, niburahie mwanao. Akachukua mkono wake akaiweka kwenye rufu yani. Sijui alichokisema sikijui. Huko anacheka lakini. Akaingia ndani akamwita mkewe, mamangu yule, akatoka nje, bwana njoo uone kichaa huku hiyo kitu alichokuja nacho leo.
Basi wakanifanyia dua wazee wangu. Nikalikokota lile gari nikaenda kuliweka pale pale Kichangani, wakati huo msikiti mdogo so. Siku ya pili mzee Alhadi akaniletea fundi wake anaitwa Kheri. Yuko wapi yule siku hizi? Ukuwahi kumuona wewe? Ukuwahi kumuona. Samba mmoja kwa anajua gari, kimuona gari na waka yenyewe, wacha kingi huyo. Ishakufa gari siku moja hapo juu Deluxe, wamekuja mafundi wote wa mjini wameshindwa kuwasha. Yeye kaja kapeleka mkono chini tushika shika nini sijui. Na atajua mwenyewe kama alishika utumbo wa gari. Akaambia washa ukuwaka vumbi ime. Anaitwa Kheri. Ndio alikuwa fundi wa babangu. Akamleta pale akatizama. Wamekuja wote na mzee. Akaitizama ile gari. Kisha akaniambia, nilikuwa nimenunua gari, nikamwambia hii gari bwana mimi najua mbovu, lakini nimeangalia vitu kama vitatu vya maana. Nimeangalia block yake ya mashine, nikaangalia gearbox yake na nikaangalia diff ya gari. Basi yule King, yule Kheri akamwambia Mzaladi, akili zimo, hii gari bwana tutashirikiana kuitengeneza. Niliitengeneza kwa muda wa mwaka mmoja. Natia kidogo ilisimama, ili nikatesti, nilikwenda Buguruni, kufika pale Ghana pale ikachomoka tairi la mbele.
Baada ya kutengeneza mwaka mmoja.
Baada ya kutengeneza mwaka mzima. Nyie mnataka maisha mara moja tu nyie wanangu, nyie vipi bwana? Pale Ghana pale Ghana pale tunaanza pale. Unapajua Ghana kule njia hii unaenda Ubungo. Wa tairi imetoka imekwenda mbele kweli kweli na wakosa kosa watu, la ilaha illallah. Inaje? Umeona? Ai, kanasubiri Mungu. Lakini zamani Wasamaria wema wapo. Nilimpata rafiki yangu wapo hapo mpaka leo anaitwa Haji. Kapita akasema na sura za kiusa vipi sasa? Kabla bwana gari imekatika tairi. Akatoa jeki, alikuwa na kigari chake nayo Corolla, tik tik tik. Tukafunga ile kata stadi moja. Kaja kidogo tena maskani. Kingi, unaona mambo? Tukaitengeneza ile gari ilisimama, nikafanya nayo kazi, nikapata fedha, nikaiuza nikanunua nyingine, nikauza nikanunua nyingine, nikauza nikanunua nyingine, nikauza nikanunua nyingine, nikauza nikauza, mpaka leo ndio ile unaona gari naendesha. Ndio maana siku nakwambia katika gari zangu zote naipenda ipi? Naambia bwana bwana. Ndio maana Kingi ile nakuwa mkali nayo kwa sababu ni asili ya 800,000, leo ile pale karibu milioni 70 na kitu. Mswale Mtume Muhammad. Taratibu. Umeelewa baba? Na wewe usikate tamaa. Mimi nawaambia nyinyi kwa sababu wanangu nawapenda, nawapa skill za maisha, skills za maisha. Hizo ndo skills za maisha. Maisha hayaji vuu. Yanakuja kwa uchache kwa sababu labda umemrithi babako alikuwa na mali nyingi, umemrithi. Sawa? Naye akaamua kukupa. Unaona Lukmani mwanangu, baba hivi vyangu alisemaje sasa? Wewe vyangu tafuta huyu baba mdogo wangu yule doctor. Nikaambia usome, ambaye nishawaambia watafute wenyewe, mimi mwenyewe kwa kwetu tulikuwa sina kitu. Kwa hiyo mtapata. Mtapata. Manjada wajada. Manjada manjtahada wajada. Manijtahada wajada wajada. Mwenye kujitahidi na akafanya bidii atapata tu. Utapata tu. Na siku zote nakwambieni, mimi binafsi yangu, mtu mwenye akili sana wala hanishawishi kwamba nimpende kwa sababu ana akili. Mimi mwenye juhudi ndio nampenda. Ukiwa na juhudi kubwa ujue utakuwa rafiki yangu. Akili na kuachia akili zako. Sawa? Lakini nikikuona una Zuberi una juhudi, unatafuta, unataka kusoma, unafanya hivi, you're gonna be my best friend. Utakuwa rafiki yangu tu. Utakuwa rafiki. Lakini ukiwa mtu tu kama hivi Saidi yule, mimi na akili nyingi, Akili nyingi msikuoni kuchakalika. Taharak. Fanyaje? Kwenye kutaharaki na kuhamahama na kuhangaika ndipo mambo yanaenda. Unajua, nikupe mfano wa karibu darasa ishe. Sawa? Unaliona jua? Linafanya jua? Yaumia ni kila siku, daily ndio yaumia maana. Linahama. Na huku dunia inafanyaje? Inaenda. Hata maji yanatembea, ndio mambo yanakuwa. Yakikaa sehemu moja maji yanaoza, yanavunda. Taharak sultan. Sawa? Soma hapa, nikikwambia haya sasa ondoka, nenda kasome kwingine, nenda katafuta kwingine, mwisho unasimama kuhamahama kule. Leo unasoma, naona Kingi leo anakuja darasani, kutoka darasani anaenda kazini. Huyu ana gereji kubwa, yani huyu sio fundi kibarua yake, nyuma yake unawafanya kazi wangapi pale? Boss. Yaani naye akifika pale anatuma kazi. Wewe mbona hujapiga rangi hapo? Wewe vipi? Piga nyundo hapo. Au kama mimi hapa nilipokuwa najiachia na yeye anakuwa anajiachia hivyo hivyo. Lakini sasa ukiona hapa mnaona Mzee Kingi, Mzee Kingi. Mwenzenu ana gereji kubwa na ameanza kufanya kazi hii bwana huyu tangu mimi nasoma. Zamani sana. Hivi ulianza na umri wa miaka mingapi pale gereji ya nyumbani?
Ni miaka 14 kidogo nimeshakuwa fundi. Yaani mimi na gereji yangu miaka 14 kwenye mti.
Napajua kwenye mti pale. Waonyeshe siku moja. Ana umri wa miaka, mimi nahangaika na matabu huko nasoma. Lakini tumepishana, umeona? Sasa hivi gari zangu anatengeza yeye, elimu yake nampa mimi. Rabbana fa'ana bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli. Rabbi wafiqna.